Imani wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako. Ifanye imani wakati wowote, wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako. Ifanye imani wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako, utafanikiwa kwa kila utakalolihitaji kulifikia. Utakapoifanya imani kuwa kiongozi kwenye maisha yako, utakapoifanya imani wakati wowote kuwa kiongozi kwenye maisha yako, utafanikiwa kwa kila utakalolihitaji kulifikia kwenye maisha yako. Amen. Kwenye kichwa cha ujumbe kuna neno imani, wakati, alafu kiongozi, kuna maisha. Hapa vitu vyote vinabeba kuja kwenye maisha. Imani, wakati, kiongozi, analenga kuja kwenye maisha. Amen. Maisha ni nini? Maisha ni hivi ninavyoishi leo. Amen. Naishi kwa sababu ya maisha ninayoishi leo, ninatakiwa niwe na mafanikio kupitia ya maisha. Maisha yanafanikiwa, maisha yanabadilishwa, maisha yanabarikiwa. Amen. Maisha ya mtu yanafanikiwa, maisha ya mtu yanabarikiwa, maisha ya mtu yanabadilishwa kupitia nini? Kupitia imani. Ifanye imani wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako, ndipo utakapofanikiwa kwa kila unalolihitaji. Amen. Ndipo utafanikiwa kwa kila unalolihitaji. Ni pale tu utakapoifanya imani kuwa kiongozi kwenye maisha yako. Amen. Kiongozi ni mtu ambaye anamtangulia mtu mwingine. Imani ndiye inayotuongoza kama kiongozi wa kwanza kwenye maisha ya Kristo. Kwenye maisha yetu wa kwanza, imani ndiye kiongozi mkuu anayetuongoza kufikia miujiza, anayetuongoza kufikia baraka, anayetuongoza kufikia uponyaji, anayetuongoza kufikia kumiliki na kutawala. Kiongozi mkuu wa maisha yetu ni imani. Amen. Kwa hivyo ndio maana somo letu linasema kwamba ifanye imani wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako, utafanikiwa kwa kila jambo utakalolihitaji. Amen. Amina. Imani iliyozaliwa ndani yangu ndio imenifanya leo niko Morogoro. Imani iliyonifanya nitoke pale Katavi Mpanda pale ndio iliyonisababisha leo niwe Morogoro. Imani iliniambia nitakuja Morogoro, na Morogoro kuna ndugu yangu nitamkuta Morogoro. Amen. Kwa hivyo imani ikafanyika ndani yangu kuwa kiongozi, ikaniongoza kutoka Mpanda mjini, ikaniongoza nikapanda treni, ikaniongoza nikaja, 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 hatimaye nikafika Morogoro. Amen. Nilipofika Morogoro, imani ikaniambia Morogoro ndipo utakapoanza kuweka maisha yako na hautarudi tena Mpanda. Imani ikazungumza ndani yangu. Amen. Na nilipokuwa hapo Morogoro, imani ilinijenga kwamba Morogoro na Katavi ni sawasawa, naona kama kuna hali sawasawa ya kutafuta maisha, na nikafanikiwa kama Katavi. Imani hiyo. Amen. Ifanye imani wakati wowote kwenye maisha yako. Ifanye imani wakati wote kuwa kiongozi kwenye maisha yako, ndipo utakapofanikiwa kwa kila jambo utakalokuwa unalihitaji kwenye maisha yako. Amen. Biblia inatuambia tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwanza, njia ya kuleta kwenye wokovu wa Mungu ilikuwa ni imani, kwa sababu neema ilikuwa Mungu ameitengeneza, lakini lazima tuamini hiyo neema ya Mungu kuja kwenye muujiza wa wokovu wetu. Amen. Hicho ndio kitu cha ajabu ambacho kimekuja kwenye maisha yetu, hakikutokea kwa bahati mbaya. Tukio la ajabu lilitokea kwenye maisha yetu ni neema ya Mungu kwa njia ya imani. Amen.
Kwa hivyo imani wakati wote imefanyika kuwa njia ama kiongozi kutupeleka mahali sahihi, kwa mtu sahihi, kwenye mambo sahihi, kwenye mipango sahihi. Ni imani peke yake aliye kiongozi sahihi wa kutupeleka kwa mtu sahihi, kutembea kwenye vitu sahihi, kufikia mahitaji sahihi tunayohitaji ya kila siku. Amen. Amen. Kwa hivyo imani imekuwa wakati wote ni kiongozi. Yawezekana uko hapa leo unahitaji la uponyaji wa nafsi yako, unahitaji la kazi, unahitaji la ndoa, unahitaji la elimu ya watoto wako, unahitaji la mafanikio uchumi wako. Hitaji hilo lote lipo kwenye hichi ninachokisema. Ifanye imani wakati wote kuwa kiongozi wakati wote kwenye maisha yako, ndipo utakapofanikiwa kufikia kwenye hitaji. Sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini sana. Amen. Ni watoto mlioko studio, sitaki kucheza cheza kwenye vitu vya studio. Sikiliza kwa makini, nisikilize mimi kwa makini, sawa sawa. Mko hapo mnasoma, mnafanya mambo mengi shuleni, nataka mnisikilize kwa makini. Na watoto mlioko hapo, watu nisikilize kwa makini. Amen. Nisikilize kwa nini? Shetani alinifundisha vitu vingi sana katika ufalme wa giza, lakini vilikuwa vinakuja upande ule niweze kuvijua. Je, kama tunaweza kumtii shetani kwa viwango vikubwa vya namna hii na tunaweza kunyenyekea kwa viwango vikubwa kwa shetani kwa namna hii, je, kuhusu Mungu wangu ninayemwabudu leo ahitaji nimnyenyekee na kumsikiliza kwa makini ndipo nifanikiwe? Kumbe nahitaji kusimama kwa makini. Haleluya. Msingi wetu wa imani tutaona katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa kwanza hadi wa 5. Ndio nitaenda kusimamia hapo, lakini naondoka muda si mrefu hapo, nitaelekea mbele. Amen. Sura ya 11 kitabu cha Waebrania inaandikwa hivi: basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana na visivyoonekana, hata vitu vinavyoonekana havikufanyika kwa vitu dhahiri. Amen. Hapo ndipo naanza kujenga msingi wa imani. Mstari wa kwanza umetuambia basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa hivyo imani ni bayana ya mambo tunayoyatarajia, eh? Imani ni kuwa na uhakika kabisa wa mambo tunayoyatarajia, lakini ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Yaani tunaona wazi kwa imani jambo hili lipo hapa, lakini bado hapa sijalishika, naliona waziwazi hili ni la kwangu, kwa sababu ni bayana, viko karibu karibu. Yaani imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana kabisa. Amen. Imani ni kuwa na uhakika na mambo tunayoyatarajia yawe ya kwetu. Ndio maana ninasema imani ifanye iwe kiongozi kwako wakati wowote, wakati wowote ndipo utakapofanikiwa kwa kila jambo utakalolihitaji kwenye maisha yako. Unahitaji elimu ya watoto, unahitaji afya njema, unahitaji kupata kiwanja, unahitaji kujenga, unahitaji afya njema, unahitaji elimu ya watoto wako, unahitaji kuinuliwa wewe kihuduma, kiuchumi, inahitajika imani. Imani. Kwa sababu gani? Basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwa maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa. Mwandishi wa Waebrania mstari wa 2 anasema kwa imani wazee wetu walishuhudiwa ya kwamba kwa imani, Kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vilifanyika, havikutokana na vitu dhahiri, bali vilifanyika kwa vitu visivyo dhahiri. Amen. Huyu mtu alitengeneza spika yangu hii hapa mbele, spika yetu hii hapa mbele. Alianza kuiona kwa imani. Alipoiona kwa imani hiyo spika, akasema spika yangu nitaifanya iwe na matundu 4, nitaweka hapa Twitter, nitaweka hapa base yake hivi. Tunaona huyu alitengeneza mimbari hii. Alipotengeneza hii mimbari, alianza kuiona kwa imani mchoro wote. Amina. Hii michoro aliiona kwa imani ndani, kisha akaingiza kwenye karatasi, baadaye aliipeleka kwenye mbao, akasema hapa nitatoboa, nitatia alama ya msalaba, lakini alama hii nitafanya hivi, msalaba wangu utakuwa hivi, na huku nitachongoa chongoa, nitaweka rangi nyeusi, na hapa nyeupe, na hapa nitaweka kama maandishi fulani, na hapa nitaidesign hivi. Hii ilianza kuumbwa kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Hata vitu vilivyofanyika leo havikufanywa kwa vitu vinavyoonekana, bali vilitoka kwa vitu visivyo dhahiri, ndio vikaja kuwa dhahiri. Amen. Unataka uponyaji uje ndani ya maisha yako, lazima uanze kuumba uponyaji kwa imani, lazima uanze kutengeneza imani. Unataka kuwa na elimu nzuri kwenye masomo yako, inaanza kutengeneza imani. Unataka huduma yako ipande juu, unaanza kutengeneza imani. Unataka ufanikiwe kwenye biashara, unaanza kutengeneza imani kuhusu ile biashara. Amen. Ifanye imani iwe kiongozi wakati wote kwenye maisha yako, ndipo utakapofanikiwa kwa kila jambo utakaloliendea. Amen. Biblia inatuambia katika Marko ile sura ya ngapi? Sura ile ya 10 mstari wa 46 mpaka mstari wa 45. Hapa tunaanza kuona watu wenye imani. Nataka nikuonyeshe watu waliokuwa na imani kwenye Biblia. Hao watu walikuwa na imani na imani hizi zilileta mabadiliko. Imani inahitaji ujasiri ndani yake, pia imani inahitaji uvumilivu ndani yake. Amen. Imani ni kiongozi, lakini huyu kiongozi ili akufikishe mahali unapohitaji, ufike kwenye viwango vya juu, inahitaji uvumilivu. Unataka ufike kwenye ubora zaidi wa mafanikio, inahitaji uvumilivu. Amen. Kwa nini? Kiongozi huyu anayekuongoza anahitaji uvumiliane na yeye, hahitaji ufanye haraka kuondoka kwake, wala hahitaji ufanye haraka kuchoka kuhusu yeye imani. Huyu imani ndiye kiongozi ambaye mwenye uwezo wa kukupeleka kwenye maisha yako ya mafanikio zaidi na ubora zaidi, kwa sababu huyu ni kiongozi sahihi kwenye maisha yetu. Huyu imani atakuongoza kwa mtu sahihi ambaye utaishi naye na atakuinua kiuchumi na ataweza kukusaidia katika maisha ya kiroho hata maisha ya kimwili pia. Imani atakuongoza pale. Imani atakuongoza kwa daktari mzuri ambaye anaweza kukutibu vizuri magonjwa yako yakaondoka. Imani atakuongoza vizuri, leo uende mtaa gani ukaweke duka lako, leo uende sehemu gani ukafanye biashara. Imani atakuongoza. Imani atakuongoza usipite hapa, hapa pana adui, hapa pana hali mbaya, atakwambia hapa ondoka, usipite hapa. Imani ni kiongozi. Kwa nini nazungumzia imani? Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ilianza neema ya Mungu, lakini kuamini neema ya Mungu inahitaji imani. Amen. Unaonaje imani yetu ilivyokuwa ngumu? Kwanza Yesu hatuko naye kila siku, yeye tunaambiwa yuko mbinguni, Mungu yuko mbinguni, haonekani kwa sura ya macho. Imani inahitaji ujasiri wa kuiamini. Tena katika imani ngumu na imani ambayo ni hatari ni imani ya mtu aliyesema nimeokoka. Inahitaji kuamini na uendelee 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 kuamini. Amen. Imani hii inayozungumzia, hata kama una matatizo, hata kama unapitia changamoto mbaya, hata kama unapitia matatizo mabaya, hata kama unapitia matatizo magumu, hata kama unapitia karibia na kufa leo, lakini sasa inapaswa tu ukubali hiyo imani iwe kiongozi yako, kwa sababu unaliweka tumaini kwa huyo Mungu aliye kiongozi wa imani yako. Amen. Hata kama Mungu utaona kama ajibu, hata kama utaona kama amechelewa kwenye mahitaji yako, hata kama umeona kama ajali, lakini wewe ambaye Mungu amekuumba kwa sura na mfano wake, unapaswa tu kutulia katika huyo kiongozi anaitwa imani. Kwa wakati wa Bwana utafika kwenye imani sahihi na utakuwa katika levo ya kubarikiwa, utafika katika levo ya kumiliki, utafika katika levo ya kutawala. Amen. Hii ni siri ipo katika falme zote mbili, ya Mungu na ya Shetani. Shetani aliumbwa na Mungu akatupwa baada ya kufanya uasi, lakini alipotupwa naye ana imani zake na watu wa imani yake, wale wapunga pepo, wapunga ramli, watu wa mizimu, wote wana imani kubwa kuhusu mizimu. Anafika mtu chini ya mti anaongea pale na baba, nimekuja hapa babu, anaongea na babu chini ya mti. Babu, nimekuja hapa, naomba maisha yangu yawe mazuri, mjukuu wako, nahitaji fedha, nahitaji ameweka imani chini ya mti, lakini anamwangalia babu kupitia ule mti. Sisi tuko hapa kwenye jengo la ibada hapa ili kanisa lipate kuamini zaidi, lipate kwenda mbele za Mungu zaidi na kutafuta mapenzi ya Mungu zaidi. Amen. Kwa hiyo imani uliyoiamini mpendwa, inahitaji uingie kwenye kuhatarisha maisha yako, kwamba leo unajibiwa ama ujibiwi, umechelewa kujibiwa, lakini wewe unapaswa kuweka tumaini kwa Mungu peke yake. Umkubali kiongozi, anahitaji uvumilivu. Biblia inasema katika Marko 10 mstari wa 46, wakafika Yeriko, hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na makutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo yule mwombaji kipofu alikuwa ameketi kando ya njia.
Mstari wa 47, naye aliposikia ya kwamba ni Yesu wa Nazareti, ni Yesu wa Nazareti, alianza kupaza sauti yake akisema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Mstari wa 48, na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akamwambia akasema, Yesu akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, jipe moyo, inuka, anakuita. Mstari wa 50, akatupa vazi lake akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nikufanyie nini? Yule kipofu akamwambia, mwalimu wangu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, enenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akafumbuliwa, akamfuata njiani. Biblia zinatuambia habari za mtu ambaye alikuwa kipofu aone, na Biblia inasema alikuwa muombaji. Bartimayo mwana wa Timayo alikuwa anakaa katika lango la mji wa Yeriko wakati wote. Yeriko ulikuwa ni mji uliokuwepo huko mashariki mwa Israeli. Yeriko ilikuwa ni bonge la mji, na mji huu ulikuwa ni mji toka wana wa Israeli walipokuwa wanataka kutoka katika ile nchi ya Misri. Yeriko ulifungwa kwa ajili ya wana wa Israeli. Mji huu ulikuwa na lango, ndio ule mji ambao ulizungukwa mara saba, kuta zake zikaanguka, maana palikuwa na njia moja kutoka mjini kuja kwenda nje ya mji ule. Biblia yangu inaniambia palikuwepo na mtu mmoja, Bartimayo mwana wa Timayo, naye alikuwa kipofu, mwombaji, haoni. Siku ile umati mkubwa ulikuwa unapita ile barabara. Wakati umati ule unapita, ndipo yule Bartimayo mwana wa Timayo akasikia ule umati mkubwa unapita, akauliza kuna nini? Watu wakamjibu wakamwambia, Yesu wa Nazareti anapita hapa. Bartimayo akasema, mwana wa Daudi, Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Watu wakaanza kumkemea, nyamaza, tulia kimya. Kwa nini kumpazia sauti bwana mkubwa, unampigia makelele? Bartimayo, Biblia inasema akazidi kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu alitambulikana mwana wa Daudi kwa sababu anatoka katika shina la Yese, anazaliwa kwa mtoto anaitwa Mariamu wa shina la mbari ya Daudi, yeye anatokea pale. Sikiliza nikwambie, Yesu akiendelea na ule mkutano, watu wengi wamemsonga songa. Sikiliza nikwambie, yawezekana uko kwenye safari ya kusongwa songwa na changamoto, umesongwa songwa na maneno ya watu, umesongwa songwa na shida, umesongwa songwa na kukumbwa na misiba ya hapa na pale, njaa na matatizo ya vita, na kukatishwa tamaa na kila sauti, na kukatishwa tamaa na kila tabia, na kukatishwa tamaa na kila mienendo. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo ya kwamba Bartimayo mwana wa Timayo akazidi kupaza sauti yake akisema, Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu mwana wa Daudi, naomba unirehemu. Yesu akasimama akasema, mwiteni. Yesu ni Mungu ambaye anasikia toka katikati ya kundi la watu milioni 1, anamsikia mtu mmoja aliyefungua moyo na kuelekeza kwake, hata kama alikuwa na changamoto, hata kama alikuwa anapitia mambo magumu, hata kama alikuwa anapitia sarakasi mbaya, hata kama alikuwa anaomba hajibiwi, lakini ameendelea kuvumilia na ameendelea kupaza sauti, ameendelea kumwita Bwana, ameendelea kumwita Bwana. Yesu akamsikiliza akasema, mwiteni. Yawezekana kuna wakati umesongwa, ukipiga magoti ukiomba maombi bado hayajajibiwa, unaona maombi yamechelewa, bado umeomba kwa majirani zako, umeona hajakupatia sawa sawa na ulivyohitaji. Yawezekana ulihitaji faraja, yawezekana ulihitaji uponyaji, yawezekana ulihitaji kuinuliwa, yawezekana ulihitaji kusapotiwa katika jambo fulani, lakini bado hujaliona. Wakati mwingine umeomba mbele za Mungu, majibu bado hujayaona, lakini nataka nikwambie mchana wa leo, endelea kupaza sauti yako mbele za Bwana. Wewe endelea kumwita Yesu, wewe endelea kumwita Yesu, bado hajachelewa kwenye maisha yako. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yule niko ambaye niko, alimwambia Musa katika kitabu cha Kutoka, akamwambia ukifika katika nyumba ya utumwa, waambie niko ambaye niko, nimekutuma watoe katika utumwa huu. Yeye ndiye yule Yesu Kristo, anaitwa niko, niko ambaye niko hata leo. Yeye ni jana, leo na hata milele, habadiliki mahali popote. Akisema atabariki, atabariki. Akisema atafungua, atafungua.
Amen.
Haijalishi unapitia nini. Bartimayo akaanza kupaza sauti. Yesu akasimama akamwambia, mwiteni. Watu walikuwa wamemkataza Bartimayo, watu walikuwa wamemwambia achana na kumpigia makelele, wachana na yeye.
Sikiliza nikwambie, imani hii inahitaji kujitia kwa huyo kiongozi kwa imani kubwa wakati wowote, wala kusiwe na sekunde wala dakika, kitu ambacho kitakuja kikuondoe katika imani uliyoianza na Yesu ameanzisha moyoni mwako. Hata kama unapitia mabaya, hata kama unapitia kusengenywa, hata kama unapitia kukataliwa, hii ni imani sahihi. Endelea kuweka tumaini lako kwa Kristo kabisa. Nikwambie ukweli, hata kama wanakuona kama unachelewa, kama umehangaika muda mrefu bado, na wengine wanasema mbona uliomba sana, tuliona unalia siku ile, tuliona ulitafuta na siku ile, ulienda ukaomba na kazi, ulienda na hivi na hivi, ulifanya na vile na vile. No, sikiliza, imani awe kiongozi wakati wowote kwenye maisha yako, ndipo utakapofanikiwa. Bartimayo wamemwambia achana naye. Kulikuwa na majitu hapa yenye nguvu, sifikiri ilikuwa kawaida. Umati huu ulikuwa mkubwa, alafu Yesu aliongozana na watu wenye uwezo, wanafunzi wake walikuwa na uwezo, kulikuwa na watu wenye mamlaka, maana Yesu alikuwa amefanya miujiza mikubwa na watu wamemfuata, ni kundi kubwa. Lakini pale Bartimayo kila siku ni ombaomba, kila siku alikuwa wanatarajia wamkuta naomba, kama alivyotarajia wakuone kwenye maisha yako, kila siku ombaomba, kila siku wewe ukitazamia kupewa, kila siku ukitazamia wewe kulialia. Sikiliza nikwambie, Yesu alikuja kumaliza kila tatizo kwenye maisha ya mwanadamu. Yeye ni jana, leo, hata milele. Imani, imani, imani yako iwekee tumaini kwa Yesu. Bartimayo aliweka tumaini yake kwa Yesu. Pamoja vilikuja vitu vya kumsonga songa, achana naye, akasema hamna, namuita huyu, ndio nimesikia ndiye Bwana, huyu ndiye Bwana namuita. Wakamwambia acha kupiga kelele, akasema hamna, huyu ndiye ambaye nahitajika nimuite mwana wa Daudi. Yesu mwana wa Daudi unirehemu. Rehema inahitaji nini kwenye maisha yako? Rehema ni nini? Maana yake ni hurumie, maana yake ni hurumie. Kikombe cha Bartimayo kilikuwa kimefurika huruma, na Yesu naye kilikuwa kimefurika huruma. Akamwambia njoo nikupatie huruma zangu. Bartimayo alipata kuona, akamwambia unataka nikufanyie nini? Nataka nione tena. Akamwambia pokea kuona, imani yako imekuponya. Nini kiliponya Bartimayo? Imani yako imekuponya. Mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Ifanye imani kwenye maisha yako iwe kiongozi, na uisikilize imani inatembea na Roho Mtakatifu, sio bure. Imani tulionayo imetoka kwa Mungu, inakuja kufundisha roho zetu kusikia sauti ya Mungu. Ni wapi naenda kutokea mimi? Kuwa tajiri kutoka umaskini, kuwa mwenye nyumba kutoka kutokuwa mwenye nyumba, kuwa mwenye afya njema kutoka kutokuwa mwenye afya njema, niwe mwenye afya njema. Ni imani. Amen. Biblia inasema katika Mathayo 20:19 hadi 34. Hizo ni habari za Bartimayo. Bartimayo alikuwa kipofu ombaomba huyu, muda mrefu alipata mateso. 20 Mathayo, tunakutana na vipofu wengine hapa. 29 mpaka ule mstari wa 34. Biblia inasema hivi: hata alipokuwa akitoka Yeriko, na mkutano mkubwa ukafuatana naye, tazama, vipofu wawili wameketi kando ya njia, nao walipomsikia ya kwamba Yesu anapita, walipaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Mkutano wakawakaribia wanyamaze, lakini wao wakazidi kupaza sauti wakisema, uturehemu Bwana, mwana wa Daudi. Yesu akawaambia waite. Yesu akasimama akawaita akasema, mnataka niwafanyie nini? Wakamwambia, Bwana, twataka macho yetu yafumbuliwe. Yesu akawaambia, Yesu akawahurumia, akawagusa macho yao, mara wakapata kuona, wakamfuata. Mathayo 20:29 mstari hadi 34. Tunakutana na habari za vipofu wawili. Vipofu hao walikuwa wanaishi kwa desturi ya vipofu, nao wajua wewe, wako daraja pale la Morogoro, wapo na sehemu nyingine nyingine, wapo. Amen. Wapo unawakuta wanaombaomba. Ndio inazungumzia Biblia, hizi sio hadithi, ni hadithi zilizopita, lakini ndi zenye uwezo na mamlaka kwenye maisha yetu sisi. Amen. Sikiliza, walipofika pale katika mji tena wa lango la mji wa Yeriko, wakakuta vipofu wawili. Wale vipofu wakapaza sauti tena wakasema, Yesu Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Watu wakamkaripia, wakamwambia nyamazeni. Inawezekana shetani anaweza kukukaripia kwa ndani, akakwambia hili unalolifanya hauwezi kufanikiwa. Umeanzisha ni kazi, anakwambia hiyo utafanikiwa. Unajua umepita muda mrefu kwenye hili jaribu lako, hauwezi kufanikiwa. Huyo ni shetani. Mungu yeye ni ndio kila siku. Mungu anatiki kwake. Mungu ni mtu atiki, sio hapana. Haleluya.
Amen.
Imani, imani, imani. Nazungumzia imani. Imani iwe kiongozi wakati wowote, iwe wakati wa raha, iwe wakati wa tabu, iwe wakati wa mateso. Bartimayo alikuwa na mateso. Hawa vipofu wawili tunaosoma hapo walikuwa na mateso wakati wote, wenyewe ni wa kuombaomba. Wengine wanawatukana, wengine wanawasengenya, wewe kila siku umezidi kuomba, hauna ndugu, hauna marafiki zako, enda kawaombe ndugu zako wakulishe, hauna ndugu kweli. Haya maneno nadhani mnayasikia. Wakazidi kuombaomba, lakini siku moja, sema siku moja kama ya leo, Yesu akawa anapita kutoka jiji la lango la mji wa Yeriko anaelekea sehemu nyingine. Vipofu wawili nao wakapaza sauti, Bwana mwana wa Daudi uturehemu. Yesu akasema kwanza, baada ya kusema Yesu, wale majamaa wakamkaripia, wakawakaripia, nyamazeni, kaa kimya. Shetani ni mwizi. Kuna marafiki ni wezi, kuna ndugu ni hatari kwenye maisha. Nielewe. Hey. Anaweza kaingiziwa imani mbovu na akakupeleka kwenye mateso. Rafiki anaweza akakupeleka kwenye imani potofu, ukaingia kwenye kuharibika, ukaingia kwenye kukosa, ukaingia kwenye kufaulu, ukaingia kwenye kukosa kupata, ukakosa mafanikio. Kwa nini? Kwa sababu ya kiongozi uliyempata. Imani akikuongoza kwa rafiki mzuri utafanikiwa. Imani akikuongoza kwa rafiki mwenye maelezo mazuri juu ya imani kuhusu Mungu, kuhusu mafanikio yako, utafanikiwa. Kuna rafiki mwingine imani yake ni mbovu. Hawa tunaona imani yao iliwaongoza kwa mtu sahihi. Imani iliwaongoza kwa Yesu, haikuwaongoza kwa mzee wa mila, haikuongoza kwa babu wa ushauri, haikuwaongoza kwa mganga, haikuwaongoza kwenye mizimu, bali iliwaongoza kwa mtu sahihi. Unaweza ukaongozwa na imani, lakini sio kukupeleka kwa mtu sahihi, ikakupeleka kwa mganga wa kienyeji, ikakupeleka kwa mtu ambaye ni mchawi, babu wa mila, mkatisha tamaa, mwenye hawezi kukwambia na ushauri ukafanikiwa.
Amen.
Ipo imani inaweza kukuongoza mahali pabaya. Imani ikakuongoza kwenda kupotea. Imani hii inayosema ikuongoze kukupa mtu sahihi leo, ikupe mtu sahihi wa kushirikiana mipango yako, ikupe mtu sahihi wa kuzungumza mambo yako, ikupe mtu sahihi wa kushirikiana kibiashara, ikupe mtu sahihi wa kushirikiana kihuduma, ikupe mtu sahihi wa kukuinua kwenye maisha na kukwamuana, sio tu kuchekeana, lakini kukiwa tumekosa tunanunuana. Imani ikupe mtu sahihi ambaye ukilia naye analia na wewe. Imani na yenyewe inalia ndani yake. Amen. Kataa kuwa na imani ambayo imani yako ifanye kuwa kiongozi, na uombe ikuongoze kwa mtu sahihi. Imani iliwaongoza Bartimayo na wale vipofu wawili kwa mtu sahihi ambaye alienda kutatua matatizo yao. Sasa hivi unaweza ukaongozwa na imani potofu ukaenda kupotea, ukatoa nyumba, ukatoa magari, ukatoa mpaka na vitu vyako na usipate chochote. Imani hiyo imani na zilizokuja. Ehe. Sawa sawa. Kama unaandika andika Luka 18 mstari wa 35 hadi wa 43. Hiyo nadhani sisomi, ni ile ile, narejea vitabu hivyo vya kina Injili ya Marko, Mathayo na Luka. Waandishi hao wamesikitisha kwa habari ya vipofu ambao walifunguliwa. Amen. Kwa hiyo wewe andika 18 Luka pia mstari wa 35 hadi 40. Mimi nataka nisome mstari wa kitabu cha Hesabu. Amen. Nini kwa nini nasema imani? Hebu kubali imani iwe kiongozi sahihi, ikupeleke kwa mtu sahihi, ikupeleke kwa mtu ambaye atakusaidia mashauri mema, ambaye mtafanya mipango kwa imani, ambaye mtafanya kama ni kazi mnaifanya kwa imani pamoja, kama ni kujadiliana na kushauriana kwa imani pamoja. Iombe Mungu hiyo imani ikuongoze, maana kuna watu sio sahihi. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Hesabu sura ya 13:20 mpaka 33. Hesabu 13:21 mstari mpaka 33. Hapo katikati tutakuta mstari wa kwanza 22 unasema, wakatoka wakaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walikuwepo Joshua, Kalebu Na wenzao pia waliambatana nao, wakaenda kuipeleleza nchi ya Kanaani. Walipokuwa wanaenda kuipeleleza, wakafika kule wakakuta majitu yanaitwa Manefi, wana wa Anaki. Biblia inasema waliporudi, ndio maana inasema muombe Mungu akupe imani yako aliye kiongozi ikuongoze kwa mtu sahihi ambaye mkishauriana, leo tunapasua huu mwamba tunakuta maji, tunakuta maji. Sio mmoja anasema hatukuti maji. Hiyo imani potofu, imani feki. Kama tunasema tunaazimia kuyakuta maji, tunayakuta. Amen. Amen. Kama tumeazimia tutanuke, tuongezeke, tunataka tuwe kibiashara, tuwe na mafanikio, tuwe na uponyaji kwenye maisha yetu. Unasema nimeazimia na rafiki yangu, lazima tuombe mpaka nifanikiwe, taji langu lifanikiwe. Walipoenda kupeleleza nchi ya Kanaani, Joshua, Caleb wakaenda pamoja. Wale walikuwa ni makamanda wa Musa. Joshua alikuwa kamanda wa Musa, wakaenda kupeleleza nchi ya Kanaani. Biblia yangu inaniambia walipoenda kupeleleza, walikwenda watu wengi. Watu waliporudi kule, walikwenda wakafika. Walipoenda kule Joshua na ule Caleb wakaenda wakayachukua matunda ya mti wa kule wa mzabibu, wakalibeba msega msega, wakarudi nalo. Lakini walipokuwa wanakuja, watu waliokuja kwenye ule mkutano, kulikuwa na watu ambao walikuwa na imani iliyoko chini sana. Ukiambia tunaweza kuuza mchicha tukapata gari, hamna, haiwezekani. Tunaweza kuuza karanga za mia mia hizi tukapata hadi nyumba, hamna. Tunaweza tukafanya biashara ya mandazi tukapata hata gorofa, hamna. Yuko tajiri mmoja sasa hivi ni marehemu pale Katavi, anaitwa Tarimo. Tarimo alihamisha mtaa watu hivi akahamisha, lakini unaambiwa biashara yake alianza nayo ni kuuza ujugu. Unajua ujugu? Karanga. Zamani tunaita ujugu. Ujugu, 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 ujugu. Karanga zile za mia mia zile za kijiko. Baadaye alikuja kupanda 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 kupanda, akawa ajenti wa bia, ajenti wa soda, ajenti wa nondo, ajenti wa manini manini manini, duka majumla, maduka makubwa, mastore, magesti Mpanda zima. Ukienda utakuta Pacific Guest, utakuta magesti fulani fulani kule. Nini? Alianza na karanga, imani. Amen. Je, wewe una nini cha kuanza nacho katika imani ya Kristo ambayo ameweka ndani yako? Je, una kaufundi kidogo? Je, una uwezo wa kufanya jambo fulani? Je, unaweza kufanya kitu fulani? Anza na kile kile, alafu tafuta imani ipeleke kwa mtu sahihi, itakuletea matunda makubwa. Lakini sasa wapo watu wanaokatisha tamaa. Walipoenda kuipeleleza ile nchi, Biblia inasema wakarudi wamebeba kishada cha zabibu iliyonona vibaya mno. Lakini tofauti, walipoenda kule nchi ilikuwa ni nzuri, walitoa sifa nzuri, wakasema ile nchi imejaa maziwa, asali, nzige za mwitu, kwa hiyo na matunda yake ni haya. Lakini waliinuka watu, baadhi ya wale watu. Alo, ukiwa kwenye ushirika na watu kama hawa, kufika mnakoenda mtafika miaka imechoka na mmechoka kweli kweli. Yaani mtafika mmechoka na mmechoka kweli kweli. Mkiwa kwenye ushirika wowote, uwe ushirika wa kikundi cha SACCOS, iwe kikoba, iwe kikundi chochote cha wamama, iwe kikundi chochote cha kwaya, iwe kikundi chochote cha kanisa, mkiwa na watu kama hawa, alo, mtafika mmechoka huko mbinguni, kama anavyosema ile methali. Yaani mtafika hamna kitu. Hamtamiliki ufalme huu, labda tutamiliki ufalme wa uzima tu wa milele. Lakini Mungu anataka tufurahie kumiliki hata ufalme huu. Maana inasema mali na dhahabu na vyote vilivyoijaza ni vya Bwana. Kwa hiyo tunavitaka kwa Bwana sisi vyote. Afya tunaitaka kwa Bwana, magari tunataka kwa Bwana, watoto wazuri kwa Bwana, tunataka majumba, magari, viwanja, majumba kwa Bwana. Amen. Sikiliza, wakarudi watu wengine wakasema, lakini ile nchi tuliyoendea, walipomfikia Musa, wakafika kwa Musa akamwambia, ile nchi tuliyotoka tumekuta huko majitu makubwa. Hayo majitu yanaitwa Manesini, Wanefili, Wana Wanaki, wana majina mawili mazito, Wanesini au Wanaki. Tumewakuta ni majitu makubwa. Wakaanza kutoa sifa. Unaona sifa hizo? Tumekuta majitu makubwa, wana wa Anaki wanakaa humo. Hawakukomea hapo, wakasema nao wametuona sisi kama mipanzi. Unaona? Nao wametuona sisi kama mipanzi. Unajua mapanzi? Jamani, mnawajua panzi? Panzi si mnawajua? Hao watu jamaa wanaitwa Wanefi, walikuwa ni majitu makubwa kupita kawaida. Ni majitu ambayo likifanya hivi mguu linanipita mimi kama mtu alivyoruka panzi hapo chini. Wewe ulimruka panzi hapo chini. Lenyewe ni refu, likifanya hivi hatua kama limemruka panzi hapo chini. Kama wewe ulivyomruka panzi. Panzi tunamruka tu kidogo. Sasa lile jamaa wewe linakuruka kama limeruka panzi. Ndio maana wao jamaa wakasema yale majitu ni makubwa, mwana wa Anaki. Nao wametuona sisi kama mipanzi tu. Soma mstari wa 33 uone. Wametuona kama mapanzi. Lakini baadhi ya watu hao akainuka Joshua Akainuka Caleb akasema, lakini nchi ile tunaiweza, kwa sababu ile nchi tunaiweza, matunda yake ni haya, nayo imejaa maziwa na asali na nzige. Sikiliza nikwambie, wakainuka watu wenye imani. Imani iliyokuwa ndani ya Joshua, iliyokuwa ndani ya Caleb, hiyo ndio imani ambayo anahitaji muombe Mungu leo akuongoze kwa watu sahihi, hata kama ni ukoo wako, akuongoze wachane nao, akuongoze kwa watu sahihi. Inawezekana mmezaliwa 10 kwenye ukoo wenu, lakini kuna watu wenye imani hohehahe. Unaelewa imani hohehahe? Imani sio na mafanikio. Kukatisha tamaa ndio kumezidi. Haiwezekani jamani. Unajua hili haiwezekani hili. Tunataka bwana tuazimie tujenge sisi, tununue kiwanja cha huyu, tununue na cha yule. Hatuwezi jamani, hatuwezi. Nini kimetawala? Roho ya kukosa imani ya umoja ndani yake. Amen. Kuna mgonjwa ametokea kwenye ule ukoo. Yaani mgonjwa huyu yani haiwezekani. Unajua kwenye ukoo huu kulikuwa na kama huyu tena. Huyu alikuwepo kama wa hivi. Alikuwepo tena kama wa hivi. Huyu unafikiri atapona huyu? Alikuwepo kama wa hivi, alikufaga tena. Achana na watu wenye imani dhaifu, iwe kwenye ukoo wako, iwe kwenye ushirika wako, iwe kwa rafiki zako. Kataa kuambatana na mtu wa hivyo. Ambatana na mtu mwenye imani yenye kuleta majibu kwenye maisha yako. Amen. Amen. Sijakataa usiishi naye kabisa mtaani kwako wala nyumbani kwako, lakini katika mipango yenye mafanikio na maendeleo, kama unamshirikisha na kukatisha tamaa, hauwezi. Hauwezi. Hao wameenda kupeleleza nchi, wamerudi watu wote walienda kule zaidi ya watu 20, wamerudi watu wawili ndio wenye ushindi. Watu wote tuseme labda 18 hawana ushindi. Wanalialia tu, ile nchi hamna, hatuiwezi. Ile nchi hapana, tumekuta wanaki. Na wale ni majitu makubwa yatatufanya hivi. Yametuona kama eti yametuona kama mipanzi. Unajua moja ya kujidharau, moja ya kujishusha katika ufalme wa Mungu na Mungu anakudharau ni neno hili kwamba mimi hapa ninapoishi wananiona mimi ni maskini, wananiona mimi ndio sio kitu, mimi ni ovyo ovyo. We ndugu, unanisikia? Mpendwa, unanisikia? Hicho alichokifanya hawa watu wa Israeli, nimesoma mstari hata kwa moyo moyo umeusoma. Hawa jamaa walichokifanya ni dhambi, bonge la dhambi kwenye maisha yao, kwamba hawa majitu wametuona sisi kama mipanzi. Nani aliwaambia wameona panzi? Je, wenyewe walifungua kinywa wakasema nyie ni panzi? Hawakusema vile manefi. Sasa inakuwaje wewe mtaani kwako unapoishi unasema mimi ni maskini kweli kuliko watu wote, mimi ndio ambaye yani mimi ndio wa nyuma nyuma, mimi naonekana wa kufa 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 kama kesho hivi, ni wa kufa kufa kama kesho. Nani kakuambia? Mungu anakuona ni chombo dhahiri, ni chombo teule, ni chombo imara cha kumfanyia kazi, lakini wewe unajishusha, unasema ameniona kama panzi, unakuwa mdogo mdogo, unakuwa mdogo. Hiyo ni dhambi. Mungu aliyekuita katika ufalme wake hakuoni wewe mdogo mdogo. Unajionaje wewe mdogo mdogo? Israeli wametolewa Misri kwenye mateso makubwa, wako jangwani wanaelekea, wanaambiwa tangulieni mkaipeleleze nchi. Pelelezeni. Wanarudi watu wanasema, wanasahau Mungu aliyoyatenda Misri, mapigo 10 yaliyotokea, maji kugeuka damu, mavumbi ya nchi kuwa chawa, machura yakafa, samaki wakafa kwenye maji, maji yote yakanuka, kila kitu kikaharibika, wazaliwa wa kwanza wa wanyama wa binadamu wakafa. Wanasahau matendo makuu ya Mungu, wanasahau Mungu aliyemtuma Musa. Nenda watoe katika nchi ya mateso, nenda walete katika nchi ya raha, nenda ukawaambia miujiza yao, lakini tanguliza wapelelezi wakaipeleleza hiyo nchi. Akatuma wazee waende kuipeleleza, wanafika kule, wanakuja watu wenye imani feki. Mungu alinituma niwatumikie wa Tanzania, na amenituma kwa imani hii hii kwamba tunaweza kupanua ufalme wake na ukawa mkubwa na maisha yetu yakafanikiwa na tukastawi na tukastawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Amen. Kataa hii dhambi ya hao watu wa Israeli, isilisi na wewe tena. Kataa, futa kwenye maisha yako. Walikuwepo Ijumaa tulisema tunafuta hati za mashtaka, lakini tukisoma Marko 5:22 hadi 36, hii mimi sisome, nitazungumzia, nitanukuu tu mpaka 36. Amen. Hapa kuna habari za wanawake, za watu wawili. Sikiliza. Marko 5 kuanzia mstari wa 22 mpaka 36. Biblia inatuambia habari za mstari wa 22. Alitokea mtu mmoja anaitwa Yairo, mkuu wa sinagogi. Akaja kwa Yesu akampigia magoti akamwambia, Bwana mkubwa, naomba ukamponye mtoto wangu yu katika hali ya kufa. Amen. Mtoto wangu yupo katika hali ya kufa. Yairo akaishia habari zake pale. Biblia inasema Yesu akaendelea kufanya huduma. Mstari wa 25 katika hiyo sura ya 5 tunakutana na habari za mwanamke aliyekuwa damu miaka 12. Amen.
Imani ya mwanamke aliyotokwa damu miaka 12 ilikuwa ni imani isiyo ya kawaida. Hii ni imani ambayo ilimuongoza kwenda kwenye uponyaji. Alikubali imani iwe kiongozi ili afikie uponyaji. Yairo alienda kwa Yesu, baada ya habari zake zinakoma mstari ule wa 34, lakini tutamkuta mstari kuanzia 30 wa kule chini kabisa, kule chini kule, lakini 35. Lakini hapa mwanamke huyu tunamkuta 25 mstari wake anaanza pale. Biblia inaniambia hivi, yule mwanamke siku moja alisikia habari za Yesu. Alipozisikia habari za Yesu, Biblia inasema aliazimia huko moyoni. Amen. Imani ikiwa kiongozi wako, uko tayari hata kufa kwa ajili ya jambo ambalo umelisikia ndani. Mtu aliye na imani yuko tayari kufanya jambo lisilo la kawaida, yuko kufanya jambo la kupita kawaida. Hata akimwambia nenda leo kwa miguu Dodoma, yuko tayari kwenda Dodoma, kwa sababu ndani yake kuna kiongozi ambaye anamuongoza, twende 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 Dodoma ukafanikiwe.
Amen.
Yuko tayari kufanya jambo gumu. Imani ikiwa kiongozi wako, utakuwa tayari kufanya jambo lolote. Huyu mama, Biblia inasema palikuwa na mkutano mkubwa, wamemzingira Yesu. Yesu alikuwa akiendelea kuhubiri na kutangaza habari za ufalme, ndipo watu wengi wakiponywa. Mama huyu akiwa anapita pita huku na kule. Huyu mama, Biblia haikusema kabila lake, lakini haikutaja hata ni wa mtu aina gani, lakini ikasema tu alikuwa ni mtu mgonjwa akitokwa damu miaka 12. Biblia inatupa sifa za yule mama. Yule mama ametibiwa hospitalini, ameenda kwa waganga wa kienyeji, ametibiwa kote, lakini haikumsaidia chochote. Mama huyu inaonekana alikuwa tajiri, nyumba zake aliuza, kama magari aliuza, farasi zake aliuza, haikumsaidia chochote. Biblia inasema kwa mikono ya matabibu wengi alitibiwa, lakini haikumsaidia chochote. Lakini siku moja Biblia inaniambia aliposikia habari za Yesu, sema habari za Yesu. Habari za Yesu ni habari njema, ni habari njema za amani, ni habari njema za ufalme, ni habari njema za kuponya, ni habari njema za kuinua, kututoa chini kwenda juu.
Amen.
Amen. Kama Yesu asingekufa na kufufuka, tusingetangaza habari njema. Tungekuwa na faida gani ya kutangaza habari njema? Kwa sababu alikufa na kufufuka, Yesu wetu anatukuzwa, Yesu wetu anainuliwa, Yesu wetu anatukuka na kutukuka juu kwenye kiti cha enzi. Biblia inasema huyu mwanamke pamoja palikuwa na ule mkutano mkubwa, pana makabila ya watu na makabila. Yawezekana wengine walikuwa ni makabila yenye kuonekana yenye uwezo, kulikuwa na dini zenye uwezo, kama kuna vile wengine wanasema dini yetu ya kwanza. Sikiliza nikwambie, dini ya kwanza ni dini ya Yesu Kristo, ya kimatamshi ya mtu mmoja kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hata kama hujui kusoma ma me mi mo mu, mama baba mama shangazi, bado utakuwa na Yesu. Yule mama, Biblia inaniambia ya kwamba ndiposa akasema nitapita katikati ya mkutano huu nami nitaenda kuligusa vazi la pindo la Yesu. Biblia inaniambia siku ile akajitoa kwa imani, akapita katikati ya watu. Ilikuwa wanaume, walikuwa wababa, walikuwa vijana, walikuwa wanaume, walikuwa wakaka, walikuwa wadada, lakini hakuangalia walikuwa na elimu, walikuwa na cheo, walikuwa na mamlaka, walikuwa wazuri, walikuwa wanene, wenye mindevu, wenye vitambi, wenye uwezo wa macho kuona sana. Akasema leo nitapita katikati. Kwa nini? Kwa sababu yuko mmoja kiongozi anamuongoza. Imani ni kiongozi sahihi wakati wowote unapokuwa na mahitaji kwenye maisha yako. Yawezekana unahitaji kuona mambo yako yakibadilika, yawezekana unahitaji kuona afya yako ikienda vizuri, mipango yako ikifanikiwa. Nataka muangalie kiongozi imani. Huyu mama akasema nitaenda, siangalii umati wa watu, siangalii ubora wao na vyao, siangalii mamlaka zao, ninamwangalia Yesu ambaye ataenda kunipa muujiza. Biblia inasema ndiposa akaenda akakatiza, akaligusa pindo la vazi la Yesu. Baada ya kuligusa pap, akasikia nafsini mwake msiba wake umekoma.
Amen.
Biblia inaniambia Yesu akaangalia huku na huku pande zote, akasema, je, ni nani aliyenigusa? Wanafunzi wake akamwambia, je, Bwana, waweza kusema ni nani aliyekugusa? Na umati wa watu huu ni mkubwa mno. Yesu akakaa amesema vile, yule mama akamwendea mbio, akamwangukia, akamwambia, Bwana, mimi ndiye niliyekugusa, nilikuwa mgonjwa, nimepona sasa. Biblia yangu inaniambia Masai kandela moja rapakasakayanda ripa ya Tarabosa, utaenda kupokea neema ya Mungu na uzima ndani ya maisha yako, kwa sababu Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Yawezekana ni magonjwa, yawezekana ni mateso, yawezekana shetani amekandamiza kwenye sehemu ya uchumi wako, sehemu ya maisha yako. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, yuko Yesu wa Nazareti, ananguruma, maana ni simba wa kabila la Yuda, naye anayenguruma ni mwenye mamlaka, ni mwenye uweza, ni mwenye nguvu na mamlaka yote. Yesu akamwambia, binti, imani yako imekuponya. Oh, nenda ukaishi kwa amani, usiwe na msiba wako tena. Sikiliza nikwambie, leo Yesu ametamalaki, ametamalaki. Biblia inaniambia habari za mwanamke huyu zikaisha. Mstari wa 35 Biblia inasema ndiposa wakaja watu wanatoka nyumbani kwa mkuu wa sinagogi, yule anaitwa Yairo, wanapata sauti, wanasema kwa nini kumsumbua bwana mkubwa? Mtoto amekwisha kufa, kwa nini kuendelea kumsumbua? Biblia yangu inaniambia rimashakatamasa oria manderebosa, kwamba Biblia yangu inaniambia wanasema ya kwamba mtoto wako amekufa. Yesu akafumbua kinywa akamwambia Yairo, silikwambia amini tu utauona mkono wa Mungu. Biblia inasema akaendelea na ule mkutano, wakati anasonga mbele, Biblia inasema ya kwamba ndiposa yule Yairo akafuatana naye, wakawa wanaendelea. Yesu akasema nitaenda kumwamsha, nitaenda kumwamsha, maana amelala. Watu wakainua macho yao wakamcheka Yesu, kama alivyokucheka jana, kama alivyokucheka juzi, kama alivyokucheka mwaka jana. Ulipoanzisha biashara yako wakakucheka, wakasema hautafanikiwa. Ulipoanzisha mipango yako wakasema hautafanikiwa. Ulipoanzisha mipango yako walisema ufanikiwe, uzazi wenu wa hivi hivi, na kwenye kizazi chenu hamtafanikiwa. Sikiliza nikwambie, Yesu akamwambia Yairo, wewe amini tu, mimi nilikwambia amini tu, nataka nikwambie amini tu, utauona mkono wa Bwana. Wewe amini tu, uwezo wa Mungu uko hapa, utamwona Bwana, maana ni mwenye mamlaka, maana ni mwenye nguvu, maana ni mwenye uwezo, atatembea kwenye maisha yako. Haijalishi wamekufunga kwa paswedi za aina gani, walikufunga kwa minyororo, hata minyororo ya moto, wamekufunga kwa kamba, iwe za shanga, iwe kwa kamba ambazo za makaburini, iwe kwa nguo zako, iwe kwa kamba za watu waliojinyonga, iwe kwa vipembe vilivyozikwa makaburini. Yesu akafungua. Biblia yangu inaniambia ndipo akaanza kumcheka wakileta ziaka kama walivyokuziaki. Yesu, sikiliza nikwambie, Yesu anasema njooni kwangu enyi nyote wenye kulemewa na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Pamoja wanakuziaki, lakini Yesu ameita. Pamoja wamekusema vibaya, Yesu amekwisha kuita. Ni nani aliyekuita? Yesu ndiye aliyekuita. Wanadamu wanakusema, wanakusengenya, wanasema utafanikiwa, lakini Yesu amekuita. Nani mwenye huruma? Yesu ni wa huruma. Sikiliza nikwambie mchana wa leo, Yesu ni wa huruma, Yesu ni wa upendo. Akamwambia Yairo, wewe amini tu, mtoto amelala, nitaenda kumwamsha. Wakazidi kumcheka, wakasema wewe, haiwezekani. Maana Yesu alikuwa anasema ni habari za mauti za mtoto wa Yairo. Yesu akawafukuza wanafunzi, wakafukuza watu waliokuwa pale, akamwambia msinifuate. Akamchukua Yohana, akamchukua Petro, akamchukua Yakobo na mama yake na baba yake, wakaingia ndani. Akafika akasema taliza 12, maana mtoto alikuwa amepata miaka 12. Akasema kijana amka. Kijana aliyekuwa amekufa, kijana akainuka tena, akawa mzima, akainuka tena, akampa baba yake. Amani ilitokea, furaha ilitokea pale alipokabidhiwa baba na mama. Sikiliza nikwambie, Yesu ataileta furaha, ataileta amani, ataileta kazi, ataleta biashara, ataleta kile unachokihitaji kama utakubali kutembea sahihi na kiongozi sahihi. Imani kwenye maisha yako. Simama kwa miguu yako miwili, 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 simama kwa miguu yako miwili. Yesu Kristo wa Nazareti, Yesu wa Nazareti. Yesu ni Mungu mwenye enzi, uweza na mamlaka vina yeye. Nataka nikuonyeshe imani ya mwisho ya ajabu, na imani hii ukiwa nayo, na imani hii ikiwa kwako, imani hii ikiwa kwenye maisha yako, lazima utashinda kila jaribu, lazima utakwenda viwango visivyo vya kawaida, lazima utapasua mbingu za kwenda mbingu za mbingu, kibiashara, kielimu, kifaida, kimapato, kihuduma. Sikiliza huduma ya mwanamke huyu. Yesu akaondoka huku akaenda kando ya pande za Tiro na Sidoni, na tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu Amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia wakasema, mwache aende zake, kwa maana anapingana, anapiga kelele nyuma yetu. Sikiliza mstari wa 34. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli tu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana nisaidie. Mstari wa 36, 26. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo, kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile ile. Biblia inasema, sikiliza, hii ni imani ya ajabu. Mama Mkananayo, jambo la kwanza awachangamani na Waisraeli, ilikuwa ni marufuku. Jambo la pili, mama huyu alikuwa mpagani. Jambo la pili, haleluya. Jambo la pili ilikuwa ni mpagani. Yesu neno lake anasema, nilikuja kwa nyumba ya kondoo wa Israeli waliopotea. Maana yake Yesu alikuwa anaanza Israeli kwanza, sio mataifani kwanza. Alikuja kwa ajili ya taifa la Israeli kipindi hicho. Lakini mama huyu anavuka mpaka wa mila na desturi na kiambaza, anaenda kwa Wayahudi kuomba jambo jema. Sikiliza nikwambie, imani ya mama huyu ilikuwa ni imani ya ajabu. Ikiwepo leo ndani ya kanisa, tutawapata watu majasiri kama simba. Imani ya mama huyu ilikuwa ni kubwa, isiyo ya kawaida. Akasema Yesu akamjibu neno gumu kupita kawaida. Leo hii mtu akikwambia neno hili unaama na kanisa. Mama akaambiwa si vyema kuchukua chakula cha watoto kuwapa mbwa, kuwatupia mbwa. Mama huyu anafananishwa na mbwa. Hey, sijui unanielewa ninachokisema. Imani imevuka mipaka. Imani inahitaji ujasiri, inahitaji nguvu ya ziada. Unafikiri ni ya kwenda tu, mimi nimeokoka, mimi ni mlokole, mimi naenda kale. Sio kirahisi rahisi. Imani inataka ivuke mipaka. Kuna wakati utasemwa, kuna wakati utayasikia, kuna wakati utakutana na jambo, kuna wakati utakutana na changamoto, kuna wakati utakutana na mambo magumu. Imani ya mama huyu ilikuwa ni imani tishio. Yesu akamjibu waziwazi baada ya wanafunzi wake kumwambia achana naye kwanza, anatupigia makelele. Kwa nini? Yesu akasema mimi sikuja tu, bali nilikuja kwa kondoo. Anamjibu yule mama, nilikuja kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Baadaye wanafunzi wake anamwambia achana naye kwanza, anakupigia makelele. Je, ingekuwa wewe? Ingekuwa wewe umeenda unataka kuombewa, unaambiwa sasa leo hatukuombee, tutakuombea Jumanne, tutakuombea Jumamosi. Utasema ah, nilienda kwanza wakuniombea, mimi naenda zangu bwana. Imani ndio inazungumza. Sikiliza, baada ya kusema hivyo Yesu akasemaje? Akamwambia si vema, si vizuri kuchukua chakula cha watoto wa nyumba ya Israeli kuwatupia watu mbwa. Maana yake unachukua chakula chetu cha Tanzania, kwa mfano ile tuseme kwamba tunakitupa kwa watu labda wa Rwanda, tunakitupia tunawapa watu wa Rwanda, ndio msemo uliokuwa. Lakini anatumia mfano mkubwa na wenye kutisha ili kuipima imani ya yule mama. Kuna wakati imani yako imepimwa kwa maneno magumu, imepimwa kwa vitu vigumu, lakini umekuwa laini laini kama nyanya. Ikija tu jambo kidogo, upepo unaenda nao, unaenda nao. Upepo ukija wa mashariki umeenda nao, ukija wa kaskazini umeenda nao, ukija kusini umeenda nao. Uko kama upepo, bendera bendera inafuata upepo. Katakwa kama bendera. Mfate kiongozi imani. Mama huyu alimfuata kiongozi sahihi. Mama huyu alifanyaje? Alimfuata kiongozi sahihi. Baada ya kumfuata huyu kiongozi sahihi, mama huyu alifika baada ya kuambiwa si vyema kuchukua chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mama alienda kaanguka pa, akasema Bwana, ninajua hata mbwa pia waga wanakula makombo yaliyoanguka chini ya meza za bwana zao. Yesu akamwambia mama, naomba maiki chako. Imani yako imekuponya. Lakini sio tu imani yako ni kubwa. Unaona imani? Mama anaambia imani yako ni kubwa. Mama, imani yako ni kubwa. Pamoja nimesema wewe ni mbwa, pamoja nimesema wewe sio wa taifa hili, lakini bado umenyenyekea.
Mama aliongozwa na kiongozi mpendwa, inaonekana aliongozwa na kiongozi, lakini bado ukumkio kiongozi. Uliposikia hivi ukakata tamaa, ulipoambiwa hivi ukakata tamaa, ulipokutana na magonjwa mengine ukasema bora wameniombea sana mimi hapana, ngoja mimi nataka niamini na kule. Nisikilize, nisikilize, nimeombewa sana na pale, nimeombewa na pale sana, sasa na pale nani mgonjwa? Mgonjwa ni wewe, unahangaika. Yesu alimwambia mama, si vyema kuchukua chakula cha watoto tuwapatie mbwa. Mama alipiga magoti. Yesu akamwambia mama, imani yako ni kubwa kubwa. Kwa nini? Ilikuwa tayari kufa pona apate uponyaji, pamoja ameambiwa ni kubwa. Kuna wakati umepitia wakati mgumu kidogo tu, kuna wakati ulipopitia hata kuugua kidogo tu kidogo, unaanza kumlaumu Mungu, unamlaumu Yesu, unawaona watu kama hawajakupenda, karibia wanifai kabisa. Wakati fulani umepitia changamoto, ukosa chakula na hali kadhalika, kidogo muone Mungu kama hafai. Ninasema tena, imani inataka kuwa jasiri na uweke tumaini kwa Mungu, hata kama unaona kama hajajibu, lakini Mungu amejibu, lakini Mungu amejibu. Amen. Naomba nibadilishe hizi betri niende kuomba nawe. Amen. Mama huyu ina gani hiyo? Ni uwezo wa imani ambaye ilikuwa inamuongoza ndani. Mama huyu alikuwa anamsukumwa na ile imani na inamwambia wewe, uponyaji uko hapa, yaani ni hapa tu, hapa ndio kwenye uponyaji. Nikawazawa na yule pale kiwete alipokutana na Petro na Yohana, anaambiwa sisi hatuna cha kukupa, cha kukupa ni hichi, kwa jina la Yesu simama. Kaza macho, napewa nini? Fedha leo napewa nini? Ah, leo cha kupewa ni hichi, kwa jina la Yesu. Sikiliza, imani ina nguvu, ina uweza, ina mamlaka, inatenda visivyo vya kawaida. Amen. Niwekee biti inaitwa Mix, nataka niombe na watu. Fungua moyo wako mbele za Bwana, alafu jiachilie mbele za Bwana. Dakika chache, dakika chache, utamwona Mungu wa matendo makuu, aliyewaponya, aliyewafungua vipofu, aliyewafungua waliokuwa wametekwa magerezani, aliyewafungua kina Petro aliyekuwa magerezani, kina Paulo na Sila, yeye atafungua maisha yako. Alimfungua mama aliyetoka damu miaka 12. Ni nini kimefungwa kwenye maisha yako? Nini kimefungwa kwenye maisha yako? Yesu anaweza. Yesu.